Kukaa, nikaanzia kuchukua watoto kutoka street. Na mtoto wangu wa street wa mmoja alisoma mpaka akaenda Kisii University. Sasa anafanya kazi hapa kwa Ivad. Wale wengine wako course.
Kufuatia kuongezeka kwa visa vya kuachwa kwa watoto, mkuu wa idara ya uchaguzi wa makosa ya jinai DCI Abraham Mugambi ameonya kuwa uzembe wa wazazi ndio chanzo kuu na kuwahimiza wazazi kuchukua majukumu yao kwa uwajibikaji. Akizungumza katika eneo la Kamakwa, kaunti ya Nyeri, Mugambi ameonyesha wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa visa vya watoto kuachwa katika vituo vya uokoaji, akihusisha hali hiyo na uzembe wa wazazi pamoja na kuvunjika kwa familia.
I came to learn about this rescue center through Brother Francis, who is in charge St. Mary's Boys Nyeri, na anafanya kazi mzuri. Sometimes he brings his boys, the school boys, to come and render a hand of help in charity to this home, and I think that is very good. When we bring up children, young boys, to learn how to share and give compassion.
Wakati wa ziara yake ya hisani katika kituo cha uokoaji cha watoto cha Little Angels kinachohifadhi watoto zaidi ya 80, baadhi wakiokolewa kutoka nyumba zenye unyanyasaji, mkuu wa idara hiyo alisisitiza kuwa familia imara ni muhimu katika kulinda ustawi wa watoto, akiwataka wazazi kutekeleza majukumu yao ili kuepuka hatua za kisheria.
Peana ka kitu kidogo kwa shosho. Hii chakula ni kidogo na kuna kuweza kuwa na some few other needs zenye hatuwezi kuwa tunajua.
Hii team tumeona ya kwamba tuchange kitu kidogo ili iweze kukusaidia hapa na pale, pamoja na hizi vitu ambazo tumekuja nazo.
Asante sana, asante sana.
Tukikuja hapa na tunashirikiana na Dr. Abraham ndio tuweze pia kueneza hiyo faraja ya Pasaka vile ambavyo anasema.
Asante.
So na huu ndio mwanzo kubwa
Asante.
kusanya watoto wote na kuwalea vile umewalea kutoka 86. I think sisi
Wakenya pia wamehimizwa kusaidia watoto walio katika mazingira magumu hasa wakati wa likizo ya Pasaka, akibainisha kuwa maafisa wa kutekeleza sheria watazingatia majukumu ya usalama.
It is a very good, we'll be bringing up a very responsible nation.
Kuna hapa mbele tutakuwa tukikuja, tuko na Brother Francis pia ni part of Rotary na yeye amekuwa akikuja hapa
Brother Francis.
Okay.
na tutaendelea, huu sio mwisho.
Okay, asante.
Na pia namshukuru Dr. Abraham kwa kutualika. No, kama sie pengine wengine wetu hatungefika hapa leo.
Umma sasa umehimizwa kuwapa watoto wanaohitaji malezi na tabasamu, ikisisitizwa kuwa ushirikiano wa jamii unaweza kuzuia uzembe na kuachwa kwa watoto. Atengcunnegunda.